Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao sio Waislamu, wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa wapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tunawaleteni mada adhimu, mada nzuri kabisa inayosema ukiona alama hizi tatu wakati unaomba dua, basi dua yako itajibiwa. Ukiona alama hizi tatu wakati unaomba dua, basi dua yako hiyo utajibiwa biidhnillahi taala, hususan tunaikusudia hapa siku ya Ijumaa biidhnillahi taala. Ndugu zangu, leo nataka niwaletee alama tatu ambazo hizi wakati tunaomba dua zikadhihiri alama hizi, basi jua wazi kwamba dua yako itajibiwa tena haraka sana. Dua yako imekubalika na itajibiwa. Lakini kabla sijakupa hizo alama tatu, nataka kwa vile leo ni siku ya Ijumaa, nataka nikuelekeze dua na adhkari, dua na istighfari na sala za Mtume Muhammad uzilete. Wallahi ladhimu, na wakati unasoma hizi ukiziona hizi alama tatu, basi ujue wazi kwamba dua yako imekubaliwa na dua yako hiyo itajibiwa biidhnillahi taala. Na niwaombe video hii share kwa watu wengine, ili ujumbe huu waweze kuupata na watu wengine biidhnillahi taala. Na hapa nitoe kitu kimoja kabla sijaenda katika mada. Kuna watu wanapiga sana simu, mara nyingi inakuwa haipokelewi. Zile namba ambazo tunazotoa hapa ni namba za ofisi. Namba ambazo mara nyingi tunazitoa hapa ni namba za ofisi. Sasa muda mwingine hakuna watu na kuwa hazipokelewi. Baadhi ya watu wanalalamika sana kwamba wanapiga lakini hawapokelewi. Sasa leo nataka nikupe ambayo mara nyingi nakuwa nayo mwenyewe mkononi, ukipiga na mpokea moja kwa moja, ambayo nataka nikupe. Na namba hii ipo WhatsApp na ipo katika njia ya kawaida. Ni 0756 0756 81 11 mwisho 26. Hiyo kipiga moja kwa moja napokea hiyo, haina sababu muda wote nakuwa niko nayo mwenyewe. Narudia tena 0756 81 11 mwisho 46. Hiyo kipiga basi utanipata moja kwa moja. Twende sasa katika hizi dua nikuelekeze kwanza, kisha baada ya hapo nikupe zile alama ambazo ukiziona alama hizi wakati tunaomba dua, basi ujue wazi kwamba dua yako moja kwa moja imekubalika na inshallah kwa uwezo wa Allah dua yako hiyo itajibiwa. Twende kwanza katika istighfari, na leo ni Ijumaa biidhnillahi taala. Utapoanza dua yako kuisoma, basi anza na hii istighfari. Kianza na istighfari kama hii, na hii ndio sayyidul istighfar, yani huyu ndio bwana wa istighfari zote. Ukiileta hii ukaisoma hii, kisha ukaja ukaleta hizi swala za mtume hizi, kisha mwambie Mwenyezi Mungu haja zako. Ndio maana nikasema kuna alama na kuna ishara kwamba ukiziona ishara hizo, basi ujue wazi dua yako makbul, dua yako imekubalika. Twende katika hii istighfari kwanza, nitaisoma mara mbili. Utasoma Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bidhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nitairudia tena mara pili istighfar hiyo ambayo hii ni sayyidul istighfar. Nasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'ta mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Utaanza na kuleta hiyo sayyidul istighfari, na hii ikiwezekana basi isome angalau mara saba. Kisha baada hapo utaleta hii sala ya Mtume Muhammad inaitwa salatu naria, salatu naria. Utasoma Allahumma salli salatan kamila wasallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad tanhal bihi al-uqad wa tanfariju bihi alqurab wa tuqda bihi alhawaij wa yustasqa alghamama biwajhihi alkarim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafasin biadadin kulli ma'lumin lak. Hiyo utaileta na utaisoma hiyo mara ngapi? Mara 10. Utaisoma hiyo mara 10, lakini kama utakuwa unapata muda mzuri basi angalau ifanye mara 100. Hii ni siku ya Ijumaa. Baada hapo utasoma tena swala ya Mtume inaitwa Salatul Fatihi, ambao utasoma Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Narudia tena hii Salatul Fatihi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Hizi ni salatu mbili, swala mbili. Kuna salatu naria na kuna salatu al-Fatihi. Baada kumaliza kusoma swala hizi mbili na baada kuanza kuleta ile sayyidul istighfari, kisha baada hapo sasa ndo mwambie Mwenyezi Mungu haja zako, mwambie Mwenyezi Mungu shida zako, mwambie yale ambayo kwamba wewe yanakusumbua unahitaji biidhnillahi taala. Sasa wakati unaomba dua yako hiyo, wakati unasoma swala za mtume hizi na kuleta sayyidul istighfari hiyo, sasa tayari umenyosha mikono yako. Na hapa ndugu yangu nikwambie, unaweza ukaomba hata kwa lugha yako ya Kiswahili baada ya kusoma hizi swala za mtume, kuleta istighfari. Kwa hiyo wakati unaomba hizi dua, alama ya kwanza kabisa, ukiona unaomba dua alafu moyo wako uko baridi umetulia, alafu kaamini kabisa leo napoomba hii Mungu atanipa, ukawa na imani hiyo kabisa, hii ni alama ya kwanza kwamba dua yako imekubaliwa na dua yako itajibiwa. Lakini ukiona unaomba dua imani, yani ili kuamini kwamba wewe utajibiwa hii haipo, yani unaomba tu, jua wewe unaomba lakini dua yako hiyo. Lakini ukiona unaomba dua alafu imani yako, akili yako, yani moyo ukawa umetulia baridi na ukaamini kwamba kile unachokiomba Allah atanipa, Shekhe, hii ni alama ya kwanza kwamba dua yako imekubaliwa na dua yako biidhnillahi taala itajibiwa. Alama ya pili, wakati unaomba dua ikatokezea wakati unaomba dua alafu mvua ikawa inaanguka inanyesha, hii ni alama ya pili kwamba dua yako imekubaliwa na dua yako itajibiwa biidhnillahi taala. Hii ni alama ya pili. Alama ya tatu ya kujua kwamba kwa alama hizi mimi dua yangu imekubaliwa. Alama ya tatu, ukiona unaomba dua, moyo wako, yani ule moyo wako unaiona kama dunia hii si lolote si chochote, ukadhani kana kwamba Mungu unamuona pale mbele yako, ikafikia hatua muda mwingine mpaka ukaona rengwa na machozi, yani kama unaashiri taka kulia hivi, yani ishara kama kuna hali fulani inakujia. Kama shekhe, ukiona alama hizo wakati unaomba dua, basi jua wazi dua yako Mwenyezi Mungu amekubali na ataijibu dua yako kwa haraka sana. Hizi ni alama tatu chache nimekupa za wakati unaomba dua. Ukiona alama hizi zinadhihiri kwako, ukiona unaomba dua moyo wako umetulia, uko baridi, una habari na dunia, yani ukaona kwamba dunia si lolote si chochote, basi hizi ni alama miongoni mwa alama ambazo mtu akifanya hivi, basi huyu dua yake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni makuburu biidhnillahi ta'ala. Ndugu yangu katika imani, hizi ni baadhi ya alama chache katika alama nyingi ambazo mtu anapoomba dua au baada ya dua kuna alama ambazo anaweza akaziona. Na hizi ambazo nimekupa hapa ni alama wakati unaomba ile dua, au wakati unaomba ile dua. Ukizikidhihiri alama hizi, basi jua wazi kabisa kwamba dua yako ni makbul na dua yako itakubaliwa biidhnillahi taala. Na leo biidhnillahi taala, kwa vile ni Ijumaa, kuna watu maalumu, jamaa zangu maalumu ambao hawa mara nyingi wanatupa kampani katika vipindi vyetu hapa, wanatusaidia mambo mbalimbali. Wapo wanaolipia wifi ya kurusha matangazo yetu, wapo wanatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Basi na wao leo nitawatumia message kwamba baada ya asri tutakuwa na dua yao. Kwa hiyo ndugu yangu, ukiona umetumiwa message baada ya asri, umetumiwa message leo, basi uje na wewe miongoni katika wale ambao wanatusaidia mara kwa mara, kwa sababu majina yao huwa tunayaandika katika daftari maalum. Kwa hiyo leo inshallah tutawatumia message baada ya asri, tujiandae, tutakuwa na dua yenu maalum biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa watu itafikia mahala nitawaundia grupu lao maalum ambalo hili nitakuwa nawafanyia dua kila siku ya Ijumaa.
Itakuwa ni grupu kwa ajili ya dua tu basi. Nitawashauri wakiridhia hilo tafanya hivyo. Kwa hiyo ukiona unatumia message leo, basi jua wazi kwamba na wewe umeingizwa katika ile dua ya kila siku ya Ijumaa biidhnillahi taala. Kwa mawasiliano basi namba yangu ndio hiyo ninayokupa, ambayo hiyo ukipiga napokea moja kwa moja, kwa sababu muda mrefu na kuwa nayo mwenyewe mkononi, ambao ni 0756 81 11 mwisho 26. Narudia 0756 81 11 na mwisho ni 26, ambayo hiyo ipo WhatsApp na ipo katika njia ya kawaida biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, tukutane katika darasa lijalo, tukutane katika kipindi kijacho cha adhkar na dua, na biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, tutaendelea na vipindi vyetu vizuri kabisa vya kuelimishana, kufundishana pamoja na adhkari mbalimbali, hususan katika masiku haya ambayo tunayo, kila mmoja na shida yake na jambo lake, basi wa kumwelekea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.